Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Hii ni ripoti kutokea hapa Kiwangwa Sekondari. Nyuma yangu kuna bweni la wasichana ambalo limeungua kwa moto na ajali hiyo ilitokea majira ya saa 1 usiku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 7. Hakuna chochote ambacho kimefanikiwa kuokolewa, lakini bahati nzuri ni kwamba hakukuwa na wanafunzi wengi ndani ya bweni hili. Kulikuwa na mwanafunzi mmoja tu ambaye alikuwa ni mgonjwa na alifanikiwa kutolewa kabla ya moto haujashika kasi, lakini wanafunzi wengine wote hawakuwepo. Kwa hiyo hakuna aliyejeruhiwa wala hakuna ripoti nyingine za madhara kwa binadamu, lakini vifaa vyote vimeteketea. Misaada mbalimbali imeendelea kumiminika hapa katika shule hii kwa sababu wasichana kama unavyofahamu hakuna yote ambaye alifanikiwa kuokoa chochote kile. Wanahitaji nguo, wanahitaji pia vifaa vya kujisomea, lakini pia vitanda pamoja na magodoro. Vifaa vimeendelea kumiminika hapa. Juzi alikuja Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete akiwa ameongozana pia na mbunge wa jimbo hili Ridhiwani Kikwete, pamoja naye mkuu wa mkoa huu wa Pwani Aboubakar Kunenge na viongozi wengine walikuja kushuhudia namna ambavyo hali ilivyo, lakini pia kutoa misaada mbalimbali. Lakini watu wengine mbalimbali, wadhamini, wadau mbalimbali wameendelea kuja hapa kutoa misaada tofauti tofauti, lakini pia ikiwemo hata pedi, lakini pia hata Flaviana Matata Foundation miongoni mwa watu ambao walikuja hapa na kutoa pedi zao za Flavi kwa ajili ya kuwasaidia wasichana hawa kujisitiri. Sasa licha ya misaada hiyo kuendelea kuja, bado misaada mingi zaidi inahitajika, na wadau mbalimbali na wananchi wa kawaida wameendelea kutolewa wito, kama unajiweza uweze kufika hapa na utoe misaada kwa ajili ya kuwasaidia wadogo zetu hawa waendelee kujisomea huku wakiwa hawana tena stress zozote zile. Vitanda vinahitajika, magodoro yanahitajika na vifaa vingine mbalimbali bado vinahitajika katika shule hii.
Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona tumekuja hapa pamoja na uongozi mzima. Kuna uongozi wa mkoa Pwani, tuna uongozi wa chama wilaya ya Chalinze, tuna uongozi wa jimbo tukiongozwa na mheshimiwa mbunge wa Chalinze mdogo wangu Ridhiwani, lakini tuna mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze, tuna uongozi wa wilaya hapa. Kwa hiyo ni timu nzima ya uongozi wa chama na serikali katika mkoa wa Pwani kwa ngazi ya mkoa na kwa ngazi ya wilaya. Tumekuja hapa pamoja na wafadhili au wadau ambao wametusaidia kuweza kutupatia misaada kutokana na changamoto iliyotupata ya kuunguliwa bweni letu la watoto wa kike. Umeona kuna mabweni pale mawili yameungua, ilikuwa tarehe 22. Kwa kazi yetu ilikuwa kwanza ni kuhakikisha usalama wa watoto wetu. Baada ya tatizo hili tuhakikishe kwamba wako salama, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa kweli hatukupata madhara ya kuweza kuhatarisha maisha. Kwa hiyo wote ukiacha mshtuko, lakini kwa kweli hakuna ambaye amepoteza maisha au kapata madhara ya kuhatarisha maisha. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza limekuwa ni kuhakikisha usalama wao, lakini jukumu la pili ni kuhakikisha sasa kwamba wanapokuwa katika mazingira salama wanaendelea kupata sehemu ya makazi na kuendelea na masomo yao kama kawaida. Kwa hiyo tumeweza kufanya sisi kama serikali, lakini tunawashukuru sana wadau wetu, tumeongea nao, tuna marafiki, tuna wananchi na jumuiya mbalimbali zinazosaidiana na serikali katika kutoa huduma, jumuiya za kidini, watu binafsi, waheshimiwa wabunge, wote kwa ujumla wetu kwa kweli tumeona tuchukue hatua za haraka ili watoto waweze kusoma. Na kweli mnaona pamoja na watoto kuwapatia sehemu ya kukaa, lakini vifaa vile vya msingi, mnaona kuna magodoro yamepatikana, kuna mashuka yamepatikana, kuna mito, pillows zimepatikana, kuna vifaa vyao wenyewe kwa matumizi ya watoto wa kike kama hizo pads, kuna madaftari, kuna kalamu, vitu ni vingi ambao tunasema katika hali ya kawaida sasa wanaweza wakaendelea na masomo yao, lakini bado tunaendelea kupokea misaada. Unaona hapa halmashauri tayari tumeshatoa maelekezo, ndani ya mwezi mmoja bweni jipya litakuwa limejengwa, lakini bado na wafadhili wetu, wadau wetu wa maendeleo wabia wametuahidi kwamba wanaangalia uwezekano wa kutujengea bweni jingine. Kwa hiyo tutakuwa tuna mabweni. Tutaanza kwanza upande watoto wa kike, alafu ndo tutaweza kwenda kwa upande wa watoto wa kiume. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na hii ndio Tanzania tunaifahamu. Tunafanya kazi kama timu moja, Tunapokuwa na changamoto basi wote tunapambana kuhakikisha kwamba tunatatua. Sasa baada ya hali hiyo, tuna changamoto nyingine ambalo hatua tuliochukua, tumeunda timu kuhakikisha kwamba tujue chanzo cha moto huu ni nini, kwa sababu tuna historia hii, ni mara ya pili katika shule hii bweni la watoto wa kike linaungua. Kwa hiyo tunataka tujue aidha ni upande wa ujenzi, utaalamu, au kuna matumizi wale wanaotumia mabweni hayo, au labda ni hujuma, kwa sababu ujenzi inawezekana labda tunaweka socket mle ndani, tutoe tuangalie. Ila mabweni ambayo tutajenga sasa, tutajenga katika utaratibu wa sasa, ni ya kisasa zaidi, na anahakikisha anazingatia zaidi taratibu za kiusalama kulingana na maelekezo ya wizara ya TAMISEMI, lakini na maelekezo ya serikali na sheria na taratibu za kiusalama. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi vile vile tujue, lakini nalosema kubwa ni kwamba watoto wataendelea na shule, wataendelea masomo yao, wako kwenye mikono salama. Tunaendelea kupokea vifaa, na bado nitoe rai kwa wale ambao watahitaji kutusaidia, tunawakaribisha kusaidiana, kwa sababu urithi mkubwa kwa watoto wetu hawa ni kuwapatia elimu. Kwa hii hasa ndio tuliokuja kuifanya kwa siku ya leo, na niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake, na ametupa pole, lakini ameonyesha utayari wa kutusaidia, lakini tunasema sisi tunatosha. Tumemwahidi tu kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba tunarudisha katika hali ya kawaida. Na nimezungumza vile vile kwamba baada ya hivi karibuni, kuanzia wiki ijayo, tunatarajia kuwa na ukaguzi wa miradi ya mbio za Mwenge. Tutakuwa na mbio za Mwenge katika mkoa wa Pwani, Mwenge maalum. Baada ya hapo tutakuwa na kikao cha wadau wa elimu katika mkoa wetu. Tutazungumza mambo mbalimbali kuboresha elimu, kwanza ikianzia taaluma yenyewe, tufanye nini kuweza kuboresha katika upande wa taaluma, miundombinu ya elimu tufanyeje, ikiwa ni pamoja na kuangalia idadi ya madarasa, idadi ya mabweni, madawati na kadhalika. Lakini nimesema taaluma, ufundishaji na mbinu mbalimbali za kuongeza kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu na viwango vya ufaulu katika mkoa wetu. Kwa hiyo yote tutazingatia. Elimu ni miongoni mwa vipaumbele vikubwa kabisa katika mkoa wetu. Hasa mnafahamu mkoa wetu ni mkoa wa uwekezaji, tuna viwanda vingi na bado watu wanakuja kuwekeza. Wataalamu wenyewe ndio hawa wanafunzi ambao mnawaona. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru sana mzee wetu, mzee Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Tulikuwa naye jana hapa, na yeye ndio aliyeanzisha, aliyejenga shule hiyo wakati akiwa mbunge. Kwa alikuja kutupa pole na ametupa moyo na tunasaidiana naye. Kwa hiyo tunamshukuru sana mzazi wetu kwa moyo anaotupa na kutuonyesha njia. Na sisi tumwahidi tu kwamba tunaendelea, tutahakikisha kwamba hii kazi tunaifanya kwa ufanisi mkubwa na inakamilika vizuri.
Lakini mimi kama mbunge naendelea kuhakikisha kwamba vijana wangu hawa wanaendelea kukaa vizuri. Na hata juzi niliwaambia katika jambo ambalo nisingelipenda litokee, tufikie sehemu vijana hawa tuwarudishe nyumbani kwa sababu tumeshindwa kujipanga vizuri. Nataka kuhakikishia mkuu wa mkoa, halmashauri yako imejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba mahitaji kwa ajili ya vijana wetu kusoma yanapatikana. Na ndio maana tulikubaliana kwanza lile darasa pale vijana wetu tuwaweke pale, lakini pia misaada hii inayopatikana iendelee kuwanufaisha vijana wetu hawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo ni siku ya kupata uongozi na faraja toka kwako na wafadhili wetu waliokuja. Nikuombe Mkuu wa Mkoa, sisi tunaamini katika uongozi wako, na wewe umetuonyesha uongozi katika kipindi cha matatizo. Na mimi walionifundisha siasa na uongozi wananiambia kiongozi mzuri anaonekana kipindi cha shida, sio kipindi cha raha. Sio hapa Kiwangwa wanavuna mananasi, basi mkuu wa mkoa ndio unakuja hapa. Mananasi vipi? Wamekosa salfa ya kumwagia kwenye korosho zao, kiongozi unaonekana. Wewe umekuwa mfano bora wa kuigwa na sisi tunaendelea kujifunza toka kwako. Hujatuacha tokea siku ya kwanza palipotokea majanga, na umeendelea kuwa nasi leo panapotokea mahitaji ya namna hii. Lakini pia umetuahidi mambo mengi mazuri.
Na mimi nashukuru, nikitazama nyuma hivi naiona nguvu yako mkuu wetu wa mkoa.
Naitwa Arif Yusuf Abdurrahman Suria, ndo mwenyekiti wa taasisi ya Mirash Tanzania, lakini vile vile mwenyekiti wa taasisi inaitwa Darul Irshad ambayo inafahamika kama Markazi Tablighi Tanzania, lakini vile vile mwenyekiti wa taasisi inaitwa Abdullah Aid ambayo makao makuu yake yako Uingereza, tawi liko Tanzania. Binadamu ana mahitaji mawili, ana mahitaji ya kiroho na ana mahitaji ya kimwili. Mahitaji ya kiroho tunawapa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kila kiongozi wa dini anawalingania watu wake kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa roho inapata dawa, roho inatulia, roho inakuwa sawasawa, na roho hapo sasa inafanya ibada na inakuwa sasa inatengeneza mwili mwema. Lakini sasa kuna mahitaji ya mwili. Mahitaji ya mwili ndo hayo. Kuna makazi, kuna mavazi, kuna vyakula na vyote hivi. Pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akawa ametoa ametuambia kwamba kama itapatikana bweni zaidi ya moja itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo inshallah haya yote mimi nayachukua nitayafikisha kwa taasisi zetu rafiki zilizokuwa nje ya nchi. Inshallah kwa dua zenu Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia tutakujengeni vile vile mabweni. Sisemi haya mimi kama mimi mtu wa siasa, hapana. Sisemi haya kama mtu wa siasa. Nasema haya kama ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni mmoja katika umma huu wa zama za mwisho.
Naam.
Nitakuombeni sana, muombe sana dua